Ni kwamba angalau Wakenya 20 wanadaiwa kuuawa na maafisa wa polisi katika kipindi cha siku 15 pekee zilizopita. Mwenyekiti wa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA, Isaac Hassan, amefichua idadi hiyo ya kuogofya katika siku ambayo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalikongamana hapa jijini Nairobi kuadhimisha siku ya haki kuchelewesha, huku wito wa polisi kuwajibika ipasavyo ukitolewa. Mwanahabari wetu sasa David Muthoka na taarifa hiyo ambayo nilikuwa nimekuahidi hapo awali.
Tangu tarehe 8 mwezi huu, siku ambayo Albert Omondi Ojwang aliuawa kinyama mikononi mwa polisi, angalau mauaji mengine 19 ya Wakenya yanadaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi.
If you look at the case of currently from Ojwang, Ojwang was killed on 8th of June, and today is 23rd. Already we have got more than 20 reported deaths in police since then. So again, this raises an issue about the police accountability.
Japo mwenyekiti huyo wa IPOA hakuweka bayana waliouawa pamoja na maeneo ambayo mauaji hayo yalitekelezwa, huenda kisa cha Joshua Steven aliyepigwa risasi Mwiki na kisa cha Duncan Nderitu aliyepigwa risasi vilevile huko Nakuru ni miongoni mwa visa hivyo 20 vya mauaji ya kiholela ya Wakenya na maafisa wa polisi ambao jukumu lao kuu ni kulinda Wakenya. Kando na mauaji, huenda visa vya Wakenya walioumizwa na polisi katika kipindi hicho ndivyo vingi zaidi, ikizingatiwa maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika dhidi ya mauaji ya Ojwang, na huenda hata vikaongezeka maradufu, kwani Jumatano hii waandamanaji watakuwa wakirejea kutoka mapumzikoni.
A lot of reports have been made, and including mine, and I can say that police need serious training on human rights. Serious training on human rights, so that they know that when they are, I mean, they are serving the public. In fact, the public are their bosses.
Jaji mkuu mstaafu David Maraga, ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hii ya kuadhimisha siku ya haki kucheleweshwa maarufu kama The Day of Delayed Justice, akiongeza kuwa taifa linachukua mkondo mbaya.
It's getting out of hand, and I mean, something needs to be done. All involved persons, starting from the police leadership itself, have to seriously think about what we should do in our society. We cannot go on like this.
Katika hafla hii, mwenyekiti wa IPOA aliomba Wakenya msamaha kwa kusimama bega kwa bega na wakuu wa polisi wakati walipokuwa wakitoa taarifa ya uongo kuhusu kilichomfanyikia Albert Ojwang.
We should not have actually appeared with them because the optics, the way the public will see was that we are actually here with the killers. And for that, I think we owe the county an apology.
Hassan akitetea IPOA na kuahidi kuwa mamlaka yake itafanya juu chini kuhakikisha kuwa familia za Wakenya waliouawa zinapata haki. David Muthoka, NTV, Nairobi.